Jalla kutusaidia kutuweka katika uvuli wa mwezi wa Ramadhani, kuipata rehma miongoni mwa rehma zake azza wa jalla. Nafikiri katika huyu muda tuko kwenye qiyamu laili, ama tuko katika qiyamu laili pia na itikafu. Qiyamu laili na itikafu, yani kisimamo cha usiku na itikafu, tutaviona katika darasa zetu hizi. Imam Uthaymeen rahimahullah katika kitabu hichi ambacho kinaitwa Ad-Durus al-Fiqhiyya min al-Muhadarati al-Jami'iyya anasema qiyamu laili wa lailatul qadri, akaweka mlango unaitwa qiyamu laili, qiyamu Ramadhan wa lailatul qadri, kisimamo cha Ramadhani na usiku wa lailatul qadri. Qiyamu Ramadhana sunnata muakkada, kusimama usiku wa Ramadhani ni sunna yenye nguvu. Lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam sannaha, kwa kuwa Mtume alayhi salam alitekeleza jambo hili biqaulihi wa iqrarihi wa fi'lihi, kwa kauli zake, wa iqrarihi, na akakubali kuwa swala hili ni amri miongoni mwa vitu ambavyo anavyopenda Mwenyezi Mungu, wa fi'lihi, na katika vitendo vyake. Na wa amma qawluhu faqad qala alayhi salam, kwa ushahidi kwamba Mtume alayhi salam alisema swala hii, akasema katika maneno yake matukufu Mtume alayhi salam akasema, man qama ramadhana, atakayesimama usiku wa Ramadhani, imanan, kwa imani, kujua kuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu, imanan, imana, kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hakusimama usiku juu ya watu fulani au kundi fulani, bali alisimama usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah, ihtisaba, kwa kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfutia madhambi ambayo aliyopita katika umri wake. Na hapa tunapozungumza kuwa umri, yani madhambi yaliyopita, maanake madhambi ambayo tuliyafanya kabla ya mwezi wa Ramadhani. Na madhambi ambayo yanakusudiwa hapa, waheshimiwa Waislamu, ni madhambi madogo ambayo sio madhambi ambayo yanaitwa kabair, yani madhambi makubwa kama vile shirki, zina, kamari, ulevi, fitna, khiana. Hapana, sona hivyo vinataka tauba nasuha, yani Muislamu afanye kuomba msamaha, toba yenye kuswihi. Wa amma fi'lahu faqad thabata anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qama fi Ramadan wa anna an-nasa sallu khalfa. Imethibitika wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama usiku wa mwezi wa Ramadhani na masahaba wakamfuata nyuma, na sehemu ambapo walimfuata aliswalia swala hizo msikitini. Baada ya kuswali siku moja, siku ya pili, siku ya tatu au siku ya nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya tano akutokea. Masahaba wakawa wameongezeka hiyo siku. Maana walipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali usiku, wakaja siku ya kwanza wakawa wadogo, siku ya pili wakaongezeka, siku ya tatu wakaongezeka, siku ya nne wakaongezeka, siku ya tano wakawa wengi. Siku ya tano Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutokea. Lakini alipoamka asubuhi kwenda kwenye salatul fajri, Akawauliza, kwa nini kulikuwa fujo fujo hapa, maneno yalikuwa mengi nini, mmekawia kwenda kulala? Akamwambia, ya Rasulullah, kulikuwa swala ambayo tulikuwa tunatuswalisha hapa, lakini tukadhani kuwa na leo itatokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa hadithi akasema, inni khashitu an tufaridu alaikum fatujizu anha, nilikataa kuisali hiyo swala mimi kuja kuwa na iswali hapa msikitini kwa sababu ya kuogopa kuwa inaweza kuwa ni faradhi kwenu, inaweza kuwa ni faradhi kwenu. Lakini qiyamu laili kwa manabii ni tofauti sana na qiyamu laili cha watu ambao sio manabii. Kwa hiyo swala yao kubwa baada ya sunna, baada ya faradhi ni swala yao ya usiku. Kwa manabii inakuwa na nguvu zaidi, kama vile tunavyoona Mtume swalla sallam alikuwa anasimama usiku mara nyingi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza Waislamu tusiulize sana masala, kwa sababu hapa Mtume alipokuja akawaambia, nahofia mimi ni kuzoea kuwaswalisha hii swala huenda ikawa faradhi kwenu. Kisha Imamu Uthaymeen rahimahullah katika kitabu hichi akaleta hadithi, maneno mazuri sana, akasema inna min a'dhami almuslimina jurman man suila an shay'in lam yuharrimuhu thumma hurima min ajli mas'alatihi. Akasema aliwakataza masahaba radhiallahu anhu wasiulize sana, kwa nini, kwa nini, kwa nini mtume akutusalisha, kwa nini angetusalisha. Kwa hivyo Mtume sallam akawakataza hayo maswala, akasema katika balaa kubwa inawapata Waislamu au binadamu mara kwa mara ni kuuliza masala mengi ambayo kwao ni ya halali. Limekuja jambo kwao halali, lakini wakaanza kuuliza maswali mengi, mwisho itafikiaje? Mwenyezi Mungu kuharamisha au kuwaletea masala magumu ambayo hamtoweza. Kwa hiyo ikawa rehma, ambaye anayetaka anaswali na ambaye haitaki anakwenda nyumbani kusalia nyumbani, na ikawa muyasar, kama ikawa ni fupi sana, ni pesi. Qiyamu laili mathna mathna, rakaa za usiku ni rakaa mbili, rakaa mbili, rakaa mbili. Ukiona kuwa alfajiri imekuwa karibu, unaswali rakaa moja ya witri. Kwa hiyo Muislamu anaweza akaswali imma awala lai awaliha, usiku wa mwanzo ambao ni saa 3 kwa hapa kwetu, saa 4 mpaka saa 4:30 au mpaka saa 5. Ama kama utaweza unasema pana, nitaswali usiku wa katikati ambao ni saa 5 kwa masaa hapa kwetu, saa 6 mpaka saa 7 mpaka saa 7:30 mpaka saa 7. Ukisema kwamba hapana, mimi nitaswali usiku wa mwisho, maana yake utaanza saa 8, saa 9 hadi saa 10. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo katika taratibu. Naam. Na kama imeitwa tarawehi, mlango wa tarawehi, qiyamu laili wa tarawehi, mlango wa usiku wa swala za usiku na tarawehi. Tarawehi maana yake ni istiraha, maana yake ni mapumziko. Unaswali rakaa mbili, unatoa salamu, unatoa swali rakaa zingine mbili, unapumzika. Na hii ndiyo sunna kabisa, ndiyo sunna kuswali rakaa nne baada ya kutoa salamu rakaa ya kwanza, ya pili, kisha unaswali rakaa mbili mbili, alafu unapumzika, unafanya adhkar. Fanya adhkaru, msikae kimya. Kuna watu ambao wanaswali tarawehe, baada ya kuswali tarawehe anachati, yani kwenye zile rakaa nne anachati. Ndio unaweza ukamuuliza mke wako ni aje, umejipanga aje? Sawa, sio vibaya, lakini ni nafasi ya kufanya adhkar. Na Waislamu bado hawajaweka nidhamu, yani hawajaheshimu ibada vizuri. Wakati fulani unakuja msikitini, zima simu, wallahi subhanallah, utasikia raha sana. Kama kuna mtu atakutafuta, wallahi kama ni riziki yako utaipata, kama ni riziki utaipata, wewe sio mgawaji.
Wewe sio mgawaji. Lakini usiachi simu wazi watu katika ibada ukawashawishi watu. Kuna watu ambao katika ibada wanataka masikio yao yametulia, na alhamdulillahi rabbil alamin, kama hapa masjid vioo vimefunga sehemu yote, kuna nafasi kubwa, japo kuwa kweli miziki miziki ya ajabu ajabu itaingia, lakini itakuwa ni midogo sana, itakuwa ni midogo. Fanya nini tu mfano, mkifunga tu msikiti hapa, mkitoa dhana, hata ukiwa hapa hapa mkolidoro hapa, utasikia sauti ndogo sana. Hii ina maana kwamba kuna sehemu, kuna nafasi kubwa ya kuweza kutulia. Baada ya tarawih, baada ya rakaa 4, fanya adhkar na dhikri siku nyingi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Au nasoma hadithi ambayo aliyepokea mama yetu Aisha radhiyallahu anha, Allahumma innaka anta afuun karimun tuhibbu al-afwa fa'fu anna. Kwa hiyo mirar istimrar, mara kwa mara, usizungumzi na watu sana. Jamani, huyu ni mwezi ambao hautakiwi Muislamu kufanya upuuzi. Yaani thawabu ni nyingi sana, thawabu ni nyingi sana. Kalima zako, adhkari zako zitakusaidia na utaregrete siku ambapo umeshafika huko mbele ukaona yale ambayo ulikuwa unayafanya. Lakini usipotezi muda. Kuna watu wanashawishiwa, mtu katika ibada mara atizame watu, mara angali shekhe. Unamtizama mtu katika dhikri zake. Kuna watu wanatoka hapa wanakwenda kucheka huko, wanapoteza muda bure. Naam. Zungumza kuwa hazisumbui swala za usiku, hazisumbui. Itakuwa ni wewe Muislamu au kuzielewa vizuri, kwa sababu unaweza ukatoka hapa ukaswali tarawih nyuma imamu, na baada ya kusali nyuma ya imamu ukaswali na witri nyuma ya imamu, lakini usisali witri mara mbili, na ndio vizuri zaidi. Usisali witri mara mbili ndio vizuri zaidi. Hatujasema kama ni haramu, lakini vizuri zaidi sali witri mara moja. Na baada ya kutoka hapa unakwenda nyumbani, kama nyumbani kutakuwa nafasi ya kusali, basi swalie nyumbani kwa usiku, kama utakuwa umejaliwa kuamka usiku. Alafu fanya adhkar kwa wingi sana. Na qiyamu laili kinatakiwa kigawanyike mara tatu. Kigawanyike mara tatu. Kipande cha kwanza, taratibu ya kusali qiyamu laili, kabla tujafika katika hivi vipande, lakini kwanza kabla hujaswali qiyamu laili, unapokuja msikitini utaswali suna mbili. Unapokuja kusali qiyamu laili msikitini, wakati unapoingia utaswali suna hizo mbili. Suna ya kwanza ni tahiyatul masjid. Utaswali rakaa mbili za tahiyatul masjid, na baadaye utasimama utaswali rakaa mbili za kabla qiyamu laili. Utaswali rakaa hizo mbili kabla ya qiyamu laili. Yani hata kama maimamu mnawakumbusha ambao wanaswalisha qiyamu laili, inabidi watembee kwenye taratibu hizo za sunna. Kwa hiyo unaingia msikitini usali tahiyatul masjid, kisha unaswali rakaa mbili za kabla qiyamul layl, kisha ndio unasimama unaanza qiyamul layl. Na kuna tafdhili, yani kuna ubora zaidi. Kabla ya kusimama qiyamul layl unafanya istighfar kwa wingi. Istighfar, yani umeshaswali qiyamu, yani kama uko nyumbani mathalan tahiyatul masjid hauwezi kuswali. Wewe utaswali nini? Rakaa mbili kabla ya qiyamu layl, kisha unapumzika kidogo kama nafasi ipo. Kama nafasi ipo unapumzika kidogo, unafanya adhkaru, istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
au astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Unamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na unamtaka Mwenyezi Mungu rehma kwamba kwa muda mfupi nitasimama kuweza kusali qiyamu layl. Nijalie ya Rabbi swala yangu, nipokelee, nifutie madhambi yangu, kubali dua zangu. Yani istighfaru fupi hivyo. Kwa hiyo qiyamu laili katika taratibu za namna hii utatembea vizuri sana. Utatembea vizuri sana. Alafu mgawanyiko wenyewe wa qiyamu laili umegawanyika katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni swala hizo za qiyamu laili. Na katika hizi swala tutakazoswali katika qiyamu laili, tukiwa nyumbani, tukiwa ndani ya misikiti, sio lazima kuswali masaa matatu. Nani wanasali hapa msikitini qiyamu laili? Katika watu ambao wanasali qiyamu laili msikitini hapa, nani? Namsha, wanasali vipi? Mnaanza saa ngapi? Saa 7 ya usiku. Mnamaliza saa ngapi? 3 heures. Maana tukisema kwamba 1 heure, 2 heures na kwa masaa mangapi? 3 heures kwa masaa matatu. Mnasali raka ngapi? Raka 11. Tayeb. Ikiwa kama ndo watu wanafikiana katika ahlul jamaa ambao wanaswali qiyamu laili, kwa hiyo hali ahlan wa sahlan. Lakini lazima muangalie, je, haya masaa matatu Waislamu wanamudu kuweza kusali na kuna wepesi wa kuweza kufanya ibada. Maanake sio mtu amekaa kwenye ibada amechoka mpaka na anakosa tumaanina, anakosa utulivu. Alhamdulillah, kumekuwa tapi nzuri, naweza kusali tukasimama kiasi kikubwa sana. Baada ya hapo mnachekecha. Maana kwanza lazima tuangalie watu wa ulinzi wa msikiti. Tizameni katika taratibu watu ambao wanaswali. Je, baada ya kuswali masaa matatu takriban watu wako wanasali, wangapi, percentage gani ambayo inabakia katika watu ambao wanaswali na wangapi ambao wanarudi katika kwenda kulala? Lazima tufikirie wangapi wanabaki na idadi gani ambayo inatoka katika swala inaenda kulala, na kwa nini walale? Wamechoka ama usingizi mwingi au vipi? Na sio muda wa kufungana, lakini muda wa kuhimizana, ni muda wa kuhimizana. Alafu sisi Bilali alhamdulillah tuko tofauti na nyinyi Mufti. Na tuko tofauti na nyinyi. Sisi Bilali tunaanza saa 8 na dakika 15. Bilali tunaanza saa 8 dakika 15, tunamaliza saa 9:30. Saa 1 na dakika 15. Rakaa 11. Kabla ya hapo kuna nafasi. Mwanzoni kama utaamka mapema, fanya adhikari zako, fanya soma Qur'ani, na baada ya kumaliza ni kama vile muda huu wa kusali tarawih hapo. Maana ni fupi sana. Ni fupi sana. Tunamaliza saa 9:30, ni muda wa mtu kwenda kuswaki au kujipumzisha, kuweza kutafuta kula daku. Mpaka saa ukishakula daku mpaka na saa 10:30, kama umekula daku mapema katika hizo au kungoja kuakhirisha. Kwa hiyo adhana ya kwanza itatoka au adhana ya pili itatoka huko kwenye dhikri mpaka wakati alfajiri itakuwa imesimama. Kwa hiyo swali yetu fupi sana.
Fupi, unapewa muda wa kuweza kufanya ibada. Kwa nini? Kwa sababu ibada inatakiwa igawanyike katika vipengele vitatu haswa ya mwezi wa Ramadhani. Inabidi igawanyike nafasi tatu ukitaka kutembea vizuri. Nafasi ya kwanza ni swala. Kipengele cha kwanza ni swala. Kipengele cha pili ni dhikri, na hizi dhikri zimegawanyika vipande viwili: kufanya tasbihi, tahlili wa tahmidi, subhanallah walhamdulillah, au kumsalia Mtume au kufanya adhkari zozote. Kipande cha tatu unasoma Qur'an. Sawa shekh? Kipande cha tatu unasoma Qur'ani. Hivyo. Na kama utakuwa unahifadhi Qur'ani, ni muda muwafaka wa kuweza kuhifadhi aya za Qur'an. Umekaa pembeni unahifadhi aya za Qur'an. Na kama utakuwa mwanafunzi, baada ya kufanya adhkari unakaa pembeni unapitia kitabu chako cha masomo umekuja nacho, unakaa nacho pembeni, unatizama tizama, na huku unamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akusaidie katika shule yako, sababu ni katika wasila za maisha. Sawa? Ibada zinatakiwa hivyo, ila ibada ambazo ni ngumu ni ibada za mtu mmoja. Ibada ya mtu mmoja ndiyo ngumu, kwa sababu mtu mmoja anaweza kasimama vile anavyotaka, rakaa moja saa nzima, rakaa saa nzima, na huku anafanya dhikri, amesimama saa nzima, yuko kwenye rakaa nzima, na haisumbui, sababu kama ni aya mbili tatu unazozijua unakwenda unazirudilia pole pole saa nzima. Rakaa ya pili dakika 15 au 20 au dakika 10, unakaa chini unafanya dhikri, usiku umemalizika, fanya adhkar. Hivyo mkitembea hivyo mtakuwa mmetembea vizuri, na si vibaya kwamba mtu atakuwa usiku anaswali, anaweza kuswali rakaa 4, 5, 6, 7, 10, 13. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa na hadithi ambazo alipokea mama yetu Aisha radhiallahu anha, ni rakaa 11 au rakaa 13. Tuna tabia sisi kusali rakaa 10 na ngapi? 11. 11. Lakini kuna ingine ambayo imedumu sana, rakaa 13. Rakaa 13. Sasa rakaa 13 hivyo. Almuhimu hivyo. Kisha tunaingia katika kipengele cha pili. Kabla ya kuingia kipengele cha pili, Waislamu, tumieni nafasi ya kufanya adhkar. Wallahi, subhanallah, tumieni nafasi ya kufanya dhikri. Mwezi wa Ramadhani ni zawadi katika umma, zawadi kubwa sana. Mtapata rehema nyingi sana za Allah. Muombeni Mwenyezi Mungu dua zenu ambazo mnazikusudia za kheri. Penye umekwama, jitahidi, simama usiku, jilazimishe, uhakikishe kwamba umesimama kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala imani na maslahi yako ya ulimwengu, maslahi yako ya ulimwengu. Kisha tunaingia katika kipengele cha mwisho katika darasa hili ni Lailatul Qadr. Imam Uthaymeen katika kitabu hicho anasema hiya lailatu allati yuqaddiru Allahu fiha ma yakunu fi dhalika al'am. Lailatul Qadri ni usiku ambao Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mwaka utakaokuja, mwaka utakaokuja Allah Azza wa Jalla ameyapanga mambo ambayo atakayokuja, na yale mambo ambayo atakayokuja anaweka nidhamu zake haswa ndani ya Lailatul Qadr, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Duhan, kasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, kwamba siku hiyo ya Lailatul Qadr ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anapanga mpangilio yake Imma anapangua au anapanga matokeo ya ulimwengu ya mwaka mzima. Wasumiyat bidhalika li imma lihadha almaana au limana sharifa asharaf. Inawezekana umeitwa mwezi wa siku ya Lailatul Qadri kwa sababu ya makadara, ama ukawa kwa maana ya usiku wa cheo, usiku wa heshima, usiku ambao uko na thawabu nyingi na una hali nyingi. Na inawezekana ikawa na maana yote hii, ima usiku wa heshima au usiku wa makadara, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu anapanga mipangilio yake ambayo itakayokuwa imetumika kwa muda wa mwaka mzima. Baadhi ya watu walikuwa wanafikiri kuwa Lailatul Qadri ni nisfu Shaaban. Baadhi ya watu walikuwa wanafikiri kwamba usiku wa makadara unapatikana katika nisfu Shaaban, usiku wa tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, lakini si kweli, kwa sababu Qur'ani yenyewe Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala amethibitisha hayo, na katika hadithi za Mtume alayhi salatu wasallam Mwenyezi Mungu akasema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Kwa hiyo usiku wa makadara ni usiku ambao umeteremka iko Qur'an, na Qur'ani haikuteremka nje ya mwezi wa Ramadhani kutoka katika aljanna kuja katika samaa dunia, katika mbingu ya ulimwengu, isipokuwa katika usiku wa Lailatul Qadri. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akateremsha sura nzima ambayo inaitwa Suratul Qadri, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, hakika tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa makadara. Subhanallah, kama Waislamu tunapokaa katika Uislamu wetu, tunaposoma Qur'an, tunapokuwa katika madarasa au katika kusoma hizi aya, unaposoma Qur'ani ukafika katika hizi aya, mfano unasoma inna anzalnahu fi lailatul qadri, au ukasoma hizi aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina, mpaka ukafika katika hizi aya, alafu ukafikiri kwamba Qur'ani, ukaleta imaji kwenye akili yako kwamba hakika haya maneno ya Qur'ani nzima, Qur'ani imetoka kwenye lauhi mahfudh kuteremka katika mbingu ya dunia usiku wa makadara. Yani kwa Muislamu anapokuwa anasoma Qur'ani akifikia katika hii hali, hakuna kitu kingine kitakakujaa katika nafsi yako isipokuwa ni machozi kwa raha. Yaani unasikia raha kwamba unasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ndani ya kitabu hichi hakujaingia uchafu, hakuna mikono ya watu, sio kwamba watu wameharibu Qur'ani. Mpaka leo Qur'ani iko hivyo hivyo. Basi unaposoma Qur'ani halafu unapoivuta unasema haya maneno mimi ninayasoma yalitoka katika lauhi mahfudh usiku wa makadara kuteremka katika mbingu ya ulimwengu, yakiteremka na malaika, yakiteremka na malaika. Alafu unavuta unaleta imaji kwenye akili yako kwamba ninaposoma hii Qur'ani kwa muda huu, malaika ninao, malaika ninao hapa, wako hapo. Kuna zile aya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Soma Qur'ani unasikia moyo umepumzika, unasikia raha kusoma Qur'ani, au unaposoma unapokuwa katika dhikri. Naam, katika raha za Muislamu ni hizo, katika raha za Muislamu ni hizo. Kama unaposoma baadhi ya aya, mfano inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbi Wama taakhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubi al-mu'minin liyazdadu imana ma'a imanihim walillahi junudu samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima liyudkhila al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa yukaffir anhum sayiatihim wa kana dhalika inda Allahi fawzan adhima. Yani unaposoma aya za Qur'an unatafakari kwamba iko rehma inayotoka mbinguni kuniteremkia sehemu ambayo niko mimi, na utulivu na uvuli wa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, qiyamul laili, imma usiku umeamka unasoma hizo aya, au katika dhikri unafanya adhkari zako. Na miongoni mwa dua za kusoma, taratibu za kusoma dua, kuna kitabu ambacho ameandika Imamu Uthaymeen rahimahullah, taratibu na dua, namna ya kuweza kuzisoma. Akasema dua kwanza, kuna dua ambazo zimekuja katika sigha aina mbili. Kuna dua ambayo inakuja kwenye, inaanza kumtaja Mwenyezi Mungu. Yaani kuna dua ambazo zinakuja na kalima tu tauhidi, ambazo mfano la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Sawa, yani dua zimekuja kwenye kalima tauhidi, ambayo dua hii kaiomba Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam akiwa sehemu gani? Sehemu hatari sana. Angebaki sehemu hiyo mpaka siku ya Kiyama. Lakini katika hii dua tizama, kuna kalima ambayo ndio kalima kubwa duniani, hakuna zaidi ya hiyo. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila nani? Ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mimi nilikuwa nimedhulumu nafsi yangu, nilikuwa miongoni mwa waliojidhulumu nafsi. Na hapa kuko tauba katika huyu mlango hapa kwenye dua kuko toba na masikitiko, unaona ko na kufanya rujuu, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dua za kwanza zinakuwa ni dua ambazo zinakuwa na nguvu mno, ni dua ambazo zinakuanza na kalima tauhid, kalima tauhid. Mfano dua nyingine, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Inaanza na kalima tauhid, au rabbana atina fid dunya hasana. Hizi zinaanza na kalima tauhid. Ama kuna dua nyingine, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah al-halim al-karim, la ilaha illa Allah rabbu samawati wal ardi wa rabbul arshi karim wa rabbul arshi al-azim, ambayo imekuja katika dua ya kuomba Mwenyezi Mungu akutoe, akuondolee balaa na misukosuko. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshi al-karim, la ilaha illa Allah rabbu samawati wal ardi wa rabbul arshi al-azim. Yani dua hizi zimekuja katika kalimatu at-tauhid. Na wakati tunaposoma hizi unasoma unajua kwamba unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ama vile vile kwa dua kama vile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wa Allahu akbar, hizi zimekuja katika kalimatu tauhid. Yani huyu ni mlango mzuri sana kama mtaufuata vizuri. Alafu katika hapo kumekuja vile vile dua ambazo Zimekuja ndani ya Qur'ani ni bora zaidi kuliko ni dua za kujitungia. Sawa? Kuna dua ambazo si vibaya, sio mbaya, lakini zimetungwa kwa ubora wa tauhidi. Sawa, hakuna shida. Lakini dua ambazo zimekuja ndani ya Qur'ani na Sunna, bila shaka kwamba Qur'ani itakuwa ni bora zaidi ya Sunna, sio? Sawa shaka. Bila shaka dua ambazo zitakuja ndani ya Qur'ani ni bora zaidi kuliko ni dua ambazo zimekuja ndani ya Sunna. Wazi. Sasa si vibaya kuanza kama vile maimamu wengi wanaposoma kunuti wanaanza Allahumma ihdina, Allahumma ihdina fiman hadait wa afina fiman afait. Sawa, sio vibaya. Na lakini ukianza kwa Qur'ani ni bora zaidi. Ukianza kwa Qur'ani ni bora zaidi. Rabbana atina fid dunya hasana, hivyo. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, au rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, rabbana wala tahmilu alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Hapo unasoma ni aya za Qur'ani, unasoma aya za Qur'ani. Unaposoma aya za Qur'ani kwa dua unapata mambo mawili. Jambo la kwanza, unasoma fanya kazi hapa, nataka kwenda kufanya. Umeshasikia darasa, alhamdulillah. Lakini inabidi huko.
Naam. Allah kuhifadhi Sheikh. Nataka niulize vipi Muislamu kumuomba Mkristo anapoenda kanisani anamwambia uniombee na mie Muislamu.
Muislamu haijuzu, anakuombea kwa nani?
Naam.
Wale wanafanya shirki, wale wanamuomba Yesu. Sasa wewe kumwomba Yesu shirki haijuzu, haramu. La tad'u ma'a Allah ilahan akhar, usimchange Mungu katika ibada. Usimchange Mungu katika ibada. Wale wanafanya shirki, sisi tumekataza tusifanye shirki katika ibada. Wale wanafanya shirki ibadati, na hiyo shirki wanaifanya kwenye al-uluhiyya, kwenye tauhidul uluhiyya, katika tauhidi ya ibada, haramu, la yajuzu. Nimesema swali moja. Ya, baada ya hili na hili tunafunga mshahara. Tafsami. Abshir.
Naam Sheikh, tunashukuru sana kwa darsa zenye uko unatupatia. Kwa kweli faida yake kubwa sana. Nilikuwa nataka tu kujua kutokana na kauli imesema kwamba huyu usiku wa Lailatul Qadri kuna watu walikuwa wanasema kwamba ni katika mwezi mtukufu wa Shaabani ndio iliteremka. Sasa nilikuwa nataka kujua kauli walikuwa wanatumia dalili gani au ni kauli tu?
Walikuwa wanatumia dalili kwa sababu nisfu Shaaban imekuja katika riwaya kwamba ni usiku ambao umekuja kwa usiku miongoni mwa masiku mazuri ya ibada. Kwa hiyo ndio dalili walikuwa wanatumia. Tafadhali. Hakuna dalili nyingine. Kwa hiyo hawakutumia dalili ya Qur'ani na Sunna.
Naam, salamu alaikum warahmatullah. Mi nilikuwa napenda utufafanulie rakaa mbili ya nafil, kwa nini ni bora zaidi ndani ya hizi 10 za mwisho ya nafil?
Rakaa mbili nafila ya sunna.
Naam, na ni rakaa gani?
Rakaa mbili sijui unauliza, rakaa mbili ni bora kuliko ni nje ya Ramadhani. Sijui kama nakusudia. Ya, kwa sababu Ramadhani, mwezi wa Ramadhani asili yake ni mwezi ambao una thawabu nyingi sana. Yaani ni mwezi ambao una thawabu nyingi mno. Kwa hiyo kitendo ambacho tutakachokifanya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, thawabu zake usilinganishe na wakati mwingine. Kwa sababu gani? Milango ya Aljanna iko wazi na thawabu zake, mizani ya thawabu inakuwa ni nyingi mno, hakuna hesabu. Mwenyezi Mungu hakusema kwamba ukisali sala mbili utapata hivi. Unaona, ukisoma utafanya thawabu zake ni nyingi sana. Ukisoma hurufu za Qur'ani utapata thawabu ambazo wallahu a'lam, Mungu ndiye anajua hesabu. Kwa hiyo kama vitendo vyote sio rakaa mbili tu, Tuseme vitendo vyote vya kheri ambavyo utakavyovifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani usivilinganishe na mwezi mwingine. Wallahi Sheikh, usivilinganishe. Usivilinganishe na mwezi mwingine. Alafu huyo mwezi tumesema ndio mwezi ambao umeteremka Qur'ani tukufu. Yaani Qur'ani tunayo leo ndio mwezi umeteremka Qur'ani. Kisha Mwenyezi Mungu akateremsha Lailatul Qadri. Kisha Mwenyezi Mungu akafungua milango yote ya kheri ya aljanna, yote iko wazi. Yaani mwezi wa Ramadhani wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho milango iko wazi. Usipimishe nafasi nyingine.
Kuna ubishi watu wanazoea kufanya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani sio mwezi mtukufu, lakini kuna miezi mitukufu mingine. Sasa watu wanasema kwamba ikiwa kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani sio mtukufu na ile miezi mingine ndio mitukufu, kwa nini katika huyu mwezi ndio ikawa kwamba ibada zinakuwa na ubora mkubwa sana wakati mwezi?
Utukufu wa Ramadhani ni Sayyidul Hurum, ni bwana wa mwezi, maana yake unachukua sifa zote. Shahru rahma, maghfira, itqu minan nar. Unaona kwamba kila usiku Mwenyezi Mungu anawatoa watu hesabu fulani, anaitoa waliokuwa na hesabu ya kwenda motoni kuwapeleka peponi kila usiku wa Ramadhani. Allah tujalie tuwe miongoni mwao na wazazi wetu na wake zetu na watoto wetu na ndugu zetu. Allah wafungulie kheri, sisi wote tufungulie kheri duniani na akhera. Tupe maisha mema, atupe riziki ya halali, atupe afya njema, atupe afya njema, atupe elimu bora, atupe maisha mazuri, atupe afya nzuri, atupe wake wazuri, atupe hatima nzuri na atufungulie rehma miongoni mwa rehma zake. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab daini wa adhab al-qabri wa fitnati al-mahya wal mamati wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana. Mwenyezi Mungu tukubalie somo zetu na swala zetu na dua zetu na tasbihi zetu. Wasamehe wazazi wetu, tukubalie dua zetu ya Rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.